Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Ijue historia ya Firauni na uongo aliozushiwa. Mnemwita Firauni ni babu yenu wa asili, alikuwa ni mtu mweusi ti, jina lake aliitwa Mkuu Ramsese wa pili au Sese. Nimekuwa nikiona habari kwa watu mbalimbali kuwa mwili wa Ramsese wa pili huwa ukizikwa unarudi juu kesho yake. Hivi iliwezekanaje? Tena watu wenye akili timamu kabisa wanaamini hii? Kwa kweli ni maajabu makubwa mno haya. Hapa utaamini kuwa binadamu ni dhaifu sana kwenye imani na ni rahisi sana kumteka mtu yeyote akilini kwa kutumia kivuli cha dini au imani. Leo hii kitabu chochote cha dini kingesema kuiba si dhambi na mtu ili ufike mbinguni ni lazima uwe mwizi, basi tungeshuhudia watu wengi wasomi na wasio wasomi wangekuwa ni wezi, wengine walevi. Yote ni kwa sababu binadamu wengi ni wiki mno kwenye imani, yaani hawana imani. Turudi kwenye mada ambayo nimekusudia kuileta hapa ndani ya HMG. Great Ramses wa pili alizikwaje, ambaye nyinyi mnamuita Firauni? Mwanzoni alizika kwenye kaburi la KV7 katika bonde la wafalme, lakini kwa sababu ya uporaji wa vitu vya samani alivyokuwa amevishwa, makuhani walihamisha mwili kutoka eneo hilo na kuupeleka ndani ya kaburi la Malkia Inhepi. Miaka mingi baadaye waliuhamisha tena mwili kwenye kaburi la kuhani mkuu Pinjemi wa pili. Yote hii ni kwa sababu ya kumkumbuka. Kutokana na matetemeko yaliyokumba Giza mnamo mwaka 1000 AD hadi 1500 AD, vitu vingi vilipotea, huku baadhi ya masanamu mengi yakiharibiwa vibaya na matetemeko hayo, na baadhi ya makaburi, majumba na makumbusho mengi kupotea kabisa, huku mwili wa Great Ramsesi wa pili nao ukipotea katika matetemeko hayo. Mwanzoni mwa miaka 1800 mwili huu ulipatikana tena pembezoni kidogo mwa Red Sea. Ramsesi wa pili hakufa kwenye gharika la Musa kama watu wanavyodai. Mwili wake hadi sasa unathibitisha kuwa alikufa akiwa mzee zaidi ya miaka 80 kwa malazi ya kawaida. Pia si mwili wa Ramsesi wa pili tu uliopo kwenye makumbusho ya Misri, ni miili mingi ya mafarao tofauti tofauti na baadhi ya watu walioishi kwenye Egypt ya kale. Historia yake kwa ufupi tuiangazie. Ramsese wa pili au kwa jina jingine Sese alikuwa ni mfalme wa pili wa uzao wa 19 wa familia ya kifalme na alikuja kuwa miongoni mwa mafarao wenye nguvu kuwahi kuwepo Misri. Ramsese wa pili alipewa kiti cha ufalme mapema kwenye umri wa miaka 20 na akaongoza kati ya mnamo mwaka 1213 mpaka mnamo mwaka 1279 BC hadi alipofariki miaka 67 baadaye kwa maradhi ya mishipa na ini. Aliongoza Misri kwa miaka 67 akiwa ni wa pili kuongoza kwa kipindi kirefu zaidi katika historia ya mafarao. Mbali na vita, Ramsese au Sese wa pili anakumbukwa mno katika juhudi za utunzaji wa historia ya Misri katika mahekalu ya Ramesseum pamoja na Abu Simbel, kwa kumbukumbu nyingi muhimu zilizomo katika mahekalu haya, kwa sanamu za kale na za kale mno, michoro na maandishi zinamfanya Ramsese kuwa mmoja wa mafarao muhimu wa Misri ya kale. Jeshi la Ramsese lilisaidia kulinda mipaka Misri kutoka kwa wavamizi na majambazi katika Mediterania na Libya, pia kutokea Hittites na Nubia. Pia alifanya kampeni za kurudisha ardhi iliyokuwa imeporwa na wavamizi kwa kusaini mikataba ya amani kabla ya kutumia nguvu kuwapiga. Katika historia ya Ramsese alishindwa vita moja tu. Vita inayokumbuka sana ni ile aliyofanya Kadeshi, Syria ya leo, ambayo ilifanyika mnamo mwaka 1274 BC dhidi ya Wahiti. Ilikuwa ni vita kubwa iliyotumia zana za kisasa zaidi wakati huo katika historia ya vita za kale. Ramsese wa pili au Sese alifanya makosa kwa kugawa vibaya vikosi vyake, kitu kilichofanya moja ya kikosi kufyekwa chote. Hatimaye mpinzani akajitangazia ushindi na Ramsese ikampasa arudi nyuma, sababu ya kujiandaa kubaya na matatizo ya vifaa. Zana iliyozushwa juu ya kifo chake. Vitabu kadhaa vya dini kama vile Biblia na Qur'ani vimekuwa vikizungumzia kifo chake katika hali ya kushangaza. Wao hudai kuwa Ramsese au Sese alifia kwenye mji wakati akiwafukuza Waisraeli. Wamisri wa kale wakipinga kabisa madai hayo na kudai Sese alifariki akiwa na miaka zaidi ya 87 kutokana na maradhi ya kibinadamu tu. Moja ya ushahidi ni wa mwili wa mami wa Sese ambao unaonekana wazi kuwa mtu huyo alifariki akiwa mzee kabisa. Pia jambo jingine la kujiuliza ni kuwa akina Musa wakati akimkimbia Ramsese Na kuwa ameshafanikiwa kuvuka bahari. Huku nyuma waliozaje kumwona Ramesses katikati ya kikosi cha askari wa Misri akifa maji? Hayo ni mambo yanayowatatiza wengi, huku wengine wakienda mbali zaidi kuwa Ramesses au Sese wa pili mwili wake huwa hautaki kuzikwa. Huyo ndio Great Ramesses wa pili au Sese, mmoja wa mafarao muhimu zaidi Egypt ya kale na leo katika historia. Hii ni HMG, lakini kumbuka wengi wanamuita Firauni na uongo mwingi wao. Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.